Bila shaka mtazamaji, kutoka hapa katika chumba cha matangazo, ikiwa imegonga saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, wanasema sauti hiyo ni ishara tosha kwamba imetimu mwendo wa saa 1 kamili, wakati wa kukupasha taarifa za UpeoWaTV47 inang'oa nanga sasa hivi kutoka hapa katika chumba cha matangazo jijini Nairobi. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Tuna mengi ambayo tumekuandalia usiku wa leo, lakini kwanza kabisa, kabla sijaanza kukupasha mengi zaidi, wacha tupate yaliyomo. Kinara wa Azimio Raila Odinga sasa ataka kuundwa kwa jopo kazi litakalochunguza kilichotokea katika mtihani wa KCPE na kusababisha mchanganyiko wa matokeo. Wakenya kutoka sehemu mbalimbali nchini wakadiria hasara mamilioni ya fedha kutokana na mafuriko ya El Nino, huku kaunti zingine zikitarajiwa kuongezwa kwenye orodha ya kaunti zilizoathirika pakubwa. Na wa kilimo cha asili hapa nchini watoa maoni yao kuhusu suala tata la mabadiliko ya hali ya anga. Mkutano wa kilele wa viongozi wa dunia kuhusu mabadiliko ya anga ukiendelea Dubai.
If they don't talk about agroecology in the COP 28, then there is no COP. There is no COP. Because agroecology is now and it's tomorrow and the future.
Unafuatilia matangazo kupitia mtandao wa Facebook TV47 Live, kwenye Twitter ni @PauKirobi, @TV47KE. Tung'oe nanga. Idadi ya vifo kutokana na mafuriko yanayoshuhudiwa katika baadhi ya sehemu nchini imeongezeka hadi 165, huku zaidi ya watu 500,000 wakiwa wameyahama makazi yao kufikia sasa. Na kama ripota wetu Grace Kuria Kanja anavyotueleza, serikali imetaja kaunti zilizoathiriwa zaidi ambazo ni Taita Taveta, Migori na Meru, huku kaunti za Lamu na Tana River zikisemekana kuwa huenda zikaunga orodha ya kaunti zilizoathirika zaidi.
Watu watano zaidi wamepoteza maisha yao katika muda wa saa 24 zilizopita na hivyo kuongeza idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko hayo kufikia 165, huku takriban watu zaidi ya 500,000 wakiyahama makazi yao kufikia sasa. Kulingana na Kituo cha Kitaifa cha Dharura na Kukabiliana na Majanga, kaunti za Taita Taveta, Migori na Meru ndizo zilizoathiriwa zaidi na mafuriko, huku kaunti za Lamu na Tana River zikitarajiwa kuungana na orodha hiyo. Mwakilishi wadi wa Kadem Kaskazini Samson Obonyo anatoa wito kwa serikali ya kitaifa kutangaza mafuriko katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori, kuwa janga na kutoa usaidizi unaohitajika kwa waathiriwa.
All the rains from Kisii, Migori, all of them end up at the lake through River Migori and through River Kuja. As it is, in fact, all those rivers have burst their banks and they are pouring water into homes. So far, I've received report that over 700 households have been so far displaced by the waters.
Katika kaunti ya Tana River, vijiji vingi vimezama huku usafiri ukikatizwa kabisa na mto kwenye eneo la Delta kufuatia kuongezeka kwa viwango vya maji. Meneja wa shirika la Msalaba Mwekundu Hassan Musa amesema kuna timu ambayo imetumwa kuwahamisha wale ambao wamekwama huko Kau, Ozi na vijiji vingine ili kuhakikisha kuwa wako katika maeneo salama.
Japo maji katika barabara ya Garsen Lamu yameanza kupungua, lakini maji haya sasa yameelekea sehemu za chini ambayo ni hizo sehemu za Kau. Kwa hiyo tunaomba watu waweze kutoka.
Katika kaunti ya Lamu ambako msemaji wa serikali Isaac Mwaura amekita kambi, mafuriko yamesababisha uharibifu mkubwa katika miundombinu muhimu na kuharibu barabara nne, ekari 382 za mashamba, makazi 23, madaraja matatu, shule tatu na ofisi ya chifu. Jumla ya ekari 1770 za mashamba zimezama katika kata ya Kihindi. Ekari 2100 za mashamba zimeharibiwa katika kata ya Bahari. Ekari 5400 za mashamba zimeharibiwa katika kata ya Mkunumbi na ekari 495 zilizoharibiwa katika kata ya Basuba. Grace Kuria Kanja, TV47.
Tukiachana na taarifa yake Grace Kuria Kanja, Bila mjadala wa kilimo asili katika kongamano linaloendelea la COP28 Dubai, basi hilo sio kongamano linalonuia kukabiliana na janga la mabadiliko ya hali ya anga duniani. Hii ni kauli ya wakulima wanaojihusisha na kilimo cha asili, yani agroecology, ili kukabiliana na hali ya anga. Wakulima hao wanasema kuwa mifumo ya kisasa imechangia pakubwa mabadiliko ya hali ya anga. Mwanahabari wetu Wanji Sostin alizuru wadi ya Gatuanyaga, eneo bunge la Thika mjini katika kaunti ya Kiambu na kutuandalia makala yafuatayo.
Wanachama wa kimataifa wakiendelea kujadili masuala ya mabadiliko ya hali ya anga yaliyoanza tarehe 30 mwezi Novemba mwaka huu hadi 12 Disemba mjini Dubai, kumeibuliwa hisia kuhusu ni kipi kinachofaa kupewa kipaumbele katika kongamano hilo. Tunazuru eneo bunge la Thika mjini kaunti ya Kiambu. Samuel Nderitu, mkazi wa Gatuanyaga, ambaye ni mkulima anayejishughulisha na mfumo wa kilimo asilia. Hapa Nderitu huzalisha mbegu asilia aina zote anazohifadhi kwenye mahabara isiyotumia kemikali.
Regenerative of tomato seed.
Anadokeza kuwa ukulima asilia ni mfumo wa uzalishaji ambao huzingatia mwingiliano kati ya mimea na wanyama, hutengeneza upya udongo na kutumia mbolea hai katika mifumo ya kuzalisha vyakula.
It entails improving the soils using the resources that the farmer has. It is called a closed loop system because it recycles within the farm, and the farmer is supposed to recycle everything that they produce.
Hata hivyo, mabadiliko ya hali ya hewa na machafuko mengine ya kibinadamu yamekuwa tishio kubwa kwa mashamba, huku Samuel akihimiza wakulima kufanya ukulima wa kuzingatia mabadiliko ya hali ya hewa.
One of the benefits of going organic is that, of course, climate change will have beaten climate change, because one of the thing that contributes to climate change is agricultural activities, and that is man-made. It is human activities.
Na kabla ya kongamano la kilele cha COP28 mjini Dubai kukamilika, Nderitu anasema kuwa ipo haja kuweka kipaumbele mazungumzo yanayohusu mbinu za ukulima duniani, kwani ni swala ambalo limeathiri pakubwa hali ya anga.
If they don't talk about agroecology in the COP28, then there is no COP. There is no COP. Because agroecology is now and it's tomorrow and the future. So it has to be discussed and discussed fully, and farmers should be supported.
Lakini je, wataalamu wa kilimo wana lipi kusema kuhusiana na kilimo na mabadiliko ya hali ya anga? Emmanuel Atamba ni mkurugenzi wa shirika la APSID.
It's a conversation that is not just about farmers, it's not just about producers doing different, but it's about all of us as a people changing the way we perceive food, changing the way we perceive agriculture.
Atamba anasema kuwa licha ya kuwepo kwa mfumo wa kisasa wa kuzalisha chakula, bado mataifa mengi yanakabiliwa na uhaba wa chakula.
According to FAO, still more than 750 million people globally are affected by food insecurity. And this is a clear indicator of failure of the current system to achieve.
Shirika la Scope Kenya limekuwa likihamasisha wanafunzi kuhusu kilimo asilia, likiwa na malengo ya kuzalisha chakula cha kutosha na vilevile kukabiliana na janga la mabadiliko ya hali ya anga.
We encourage young children in schools to actually love agriculture and not look at it like a punishment.
Wanji Sostin, TV47.
Bokashi.
Tukiachana na taarifa yake Wanji Sostin, tukielekea maeneo mengine, katibu mtendaji wa kamati ya mabadiliko ya hali ya anga katika Umoja wa Mataifa Simon Stiell ameshikilia kuwa ulimwengu unaweza tu kushinda mgogoro wa hali ya hewa kwa kuchukua mkondo tofauti pasi na kufanya mambo kama kawaida. Akizungumza katika kongamano la mabadiliko ya hali ya anga ulimwenguni COP28 linaloendelea kwa sasa jijini Dubai, Simon Stiell amesema serikali zote ni lazima ziwape viongozi wake maagizo ya kufanya mazungumzo kikamilifu na kutimiza malengo yao. Hata hivyo, katika mwaka uliopita na kuhusiana na hasara na uharibifu, amekiri kwamba ulimwengu umechagua mbinu mbadala japo mambo yanasonga aste aste. Kulingana naye, mazungumzo lazima yawe thabiti. Anasema kuwa watu bilioni 8 ulimwenguni wangetaka mabadiliko, lakini hivi sasa ni nchi 50 tu zilizo na mipango ya kitaifa ya mabadiliko ya hali ya anga.
Now, all governments must give their negotiators clear marching orders. We need highest ambition, not point scoring or lowest common denominator politics.
The Global Stocktake is the vehicle to get climate action on track. Finance is the great enabler for climate action. The negotiations must put it front and center. Loss and damage was a win, but we're kidding ourselves if we think it's a tick in the box for finance and support at this COP. More is required. We need enhanced transparency and to deliver our promise to fund climate action across the world.
Tukitoka maeneo hayo tunarejea hapa jijini Nairobi ambapo waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u amesema serikali haina pesa, huku akiongezea kuwa imelemewa kuwalipa wafanyakazi mishahara kutokana na upungufu wa mapato. Waziri huyo alisema hayo alipofika mbele ya kamati ya Bunge la Kitaifa ya Fedha ili kueleza ni kwa nini serikali imechelewesha pesa za hazina ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF. Hayo yalijiri huku maseneta wa Azimio na Kenya Kwanza wakikatiza kikao cha leo ghafla, kwani serikali haijalipa wafanyakazi wao.
Order, honorable senators.
Katika tukio lisilo la kawaida, maseneta wa Kenya Kwanza na wenzao wa Azimio walizungumza kwa sauti moja na kuondoka kwenye kikao cha leo alasiri kutokana na ukosefu wa mishahara ya wafanyikazi wao.
Now, 2 months going, we need about 674 million in both houses and just about 80 million for the Senate. Now, Mr. Speaker, last month, our staffers went without money.
I'm aware that the disbursement for October to date has not been done. I'm aware that the Senate oversight has been processed. It's lying in Treasury. Honorable Senators, let us proceed with the business of the day. I will take it up. I will take it up as your speaker.
Huku wenzao katika bunge la kitaifa wakilalama kuhusu kuchelewa kwa pesa za hazina ya ustawi wa maeneo bunge, deni ambalo kufikia sasa ni shilingi bilioni 54.
If we go without any CDF money, we are just going to plunge ourselves into a burning fire.
Kilio cha wabunge katika mabunge yote mawili ikiwa dhihirisho tosha kuwa kuna uhaba wa pesa serikalini, hali iliyopelekea waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u aliyefika mbele ya kamati ya fedha ya bunge la kitaifa kusema serikali imelemewa kulipa mishahara na matumizi mengine kutokana na upungufu wa mapato.
I can tell you we are even having trouble with salaries. We are clearing salaries with arrears. Okay? Just imagine that. The first thing we can do, and you are familiar with this story, is that we cannot default on external debt because our credibility is going to be ruined. It takes the first charge.
Waziri Njuguna anasema majanga ya mafuriko na kiangazi kilichopita zimechangia kwa hali mbaya ya uchumi na kuilazimu serikali kutumia bajeti ya matumizi na maendeleo. Hata hivyo, ufichuzi huo wa serikali umeibua maswali mengi, mojawapo ya maswali hayo ikiwa ni kwa nini licha ya uhaba wa fedha, ziara za wawakilishi wa serikali zinaendelea kuongezeka, mfano ikiwa ni safari ya hivi majuzi ya Rais William Ruto na ujumbe wake katika kongamano la mazingira la COP28. Apollo Kamau, TV47.
Bila shaka mtazamaji, ndio maswali ambayo yanaibuka kutokana na uongozi wa Rais William Ruto. Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Poromo katika kaunti ndogo ya Lamu Magharibi baada ya mwanaume mmoja kuuliwa kikatili na watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab hapo jana usiku. Maafisa wa polisi tayari wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho, huku wakiwataka wakazi kuwa macho na kupeana taarifa zozote zitakazowafaa kwa uchunguzi wao. Mike Kagongo anatuarifu mengi zaidi.
Kulingana na wakazi wa eneo hilo, washambuliaji hao walianzisha shambulio hilo mwendo wa saa 7 usiku na kumteka nyara mwathiriwa ambaye mwili wake ulipatikana asubuhi ya leo.
Tukaanza kusikia milio ya marisasi na pande hii. Leo asubuhi ndio tumekuja tukakuta mbuzi 10 na kuku 6 na mzee naye amechinjwa.
Sasa tuambiwe wanawake na watoto tutaishi aje hapa?
Na kama kiongozi wetu hana haja na sisi, aje afanye mkutano atuambie tutaenda wapi kama sisi si hatujakaa Kenya.
Tukio hilo la kuogofya lilihusisha pia uchinjaji wa mbuzi na kuku kadhaa waliomilikiwa na mwathiriwa na hivyo kuongeza dhiki kwa jamii. Wakazi hao wamelalamikia kudorora kwa usalama eneo hilo, wakisema ukosefu wa usalama ulisababisha maafa ya baadhi ya wenzao katika kipindi cha siku chache zilizopita.
Gavana ndiye baba yetu, hawezi kuongea, hawezi kunyamba jambo lolote hapa, vita inaendelea. So hii mambo mimi nasema serikali inajua kile kinakula kingine, na ni sababu hii mashamba.
Sisi tumeishi kuuliwa. Majirani zetu pale hapa Salama, hapa Poromoko, Juhudi huko tumekufa sisi wanaume. Kila mboma za hii iko na kamburi mbili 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 mbili, kwingine tatu.
Tunataka haki yetu, na kama tutapata haki yetu tuambiwe, tuchukue sheria mikononi. Tuna haki ya kufanya lolote, tuchunge wanaume wetu na tuchunge watoto.
Idara ya usalama hata hivyo imeanzisha uchunguzi kuhusu tukio hilo na kuwataka wakazi katika eneo hilo kusalia macho na kushirikiana na juhudi zinazoendelea za kubaini wahusika wakuu. Mike Kaguongo, TV47.
Asante sana mwanahabari wetu Mike Kaguongo. Tukirejea hapa jijini Nairobi, serikali pamoja na jukwaa la mtandao la TikTok zimeshirikiana ili kuwafaidi vijana ambao wanafanya biashara katika mtandao. Katika hafla hiyo iliyoandaliwa katika jukwaa la KICC jijini Nairobi, waziri wa michezo Ababu Namwamba, mkurugenzi wa mahusiano ya serikali katika jukwaa la TikTok Fortune Sibanda, pamoja na washikadau wengine waliohudhuria hafla hiyo wamesema kuwa ushirikiano huo utafanya vijana waweze kujikimu kwa kutumia mtandao huo ili kutengeneza pesa kwa njia inayofaa. Aidha, hafla hiyo ambayo imefanyika siku chache kabla ya kongamano la vijana la Afrika nzima linalofahamika kama Youth Connect Africa Summit linatarajiwa kuwaunganisha vijana kimawazo ili waweze kubadilishana mawazo ya ubunifu na pia kuonyesha kazi ambazo wanafanya, hasa wale walio na biashara ndogo ndogo. Wale walionufaika na jukwaa hilo wamesema kwamba ushirikiano huo baina ya serikali na TikTok utawezesha kuinuliwa kwa uchumi wa nchi.
Through this partnership, we are committing funding to the amount of 1.5 million US dollars to social businesses here in Kenya to help them grow and promote their businesses online.
Monetization is right at the heart of the partnership with TikTok. And because we believe that as we grapple with the challenge of unemployment and providing sustainable livelihoods for our young people, we see this space of content creation as holding immense promise.
So a company can come on TikTok, use me as a creator to maybe create awareness about maybe their product, their services. So it's a really good platform, or it's a really good opportunity that TikTok has offered businesses and creators as well.
Bila shaka ni taarifa ambayo tutakuwa tunazidi kufuatilia na kukujuza mengi zaidi. Tukiachana na hafla hiyo ama mkutano wa Youth Connect, tukielekea katika sekta ya elimu, shilingi bilioni 3.9 zimetengwa na serikali kwa ujenzi wa madarasa takriban 16,000 ambayo yanatarajiwa kukidhi mahitaji ya wanafunzi wa shule za JSS nchini. Anajiri baada ya muungano wa walimu nchini KNUT kuisuta serikali kuongeza mgao wa fedha ambao umetengewa ujenzi wa madarasa. Naibu Rais Rigathi Gachagua akizungumza katika kongamano la walimu la kila mwaka aliwahakikishia kujitolea kwa serikali ili kuboresha maslahi ya walimu nchini, huku akisisitiza kuwa tayari chini ya mwaka mmoja walimu 54,000 wameajiriwa.
Thank you so much.
Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunaweza kukaa.
Directly improving quality development. This is because we appreciate the fact that achieving the recommended ratio reduces the burden on teachers, directly improving quality.
In the spirit of advancing social justice, I call upon the KNUT leadership to pursue capacity building of its members to ensure that they are not left behind with the current changes in the economy and the trends in the world of work as the recent technological advancement.
A record 56,000 teachers within a year. We want to appreciate. The Presidential Working Party, Your Excellency, was wonderfully selected by His Excellency the President. And we all and sundry want to accept the fact that it was a team of eminent educationists.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwenye taarifa nyingine sawa na hiyo, kiongozi wa Azimio Raila Odinga anadai kwamba hitilafu iliyoshuhudiwa kwenye matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCPE ilitokana na udanganyifu ulioanza wakati wa shughuli nzima ya kuandaa na kuchapisha karatasi za mitihani. Odinga anadai zabuni za kuchapisha karatasi hizo ilitolewa kwa kampuni ambayo haikufaa kufanya kazi hiyo ya uchapishaji kama njia ya kuizawidi kampuni yenyewe. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Andin Kilemi ni kwamba Odinga anashinikiza kuundwa kwa jopo kazi litakalochunguza ubora wa mtihani huo wa kitaifa.
Matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCPE yanazidi kuzua utata, kinara wa Azimio Raila Odinga sasa akiishtumu serikali kwa madai ya kuhusika kwenye udanganyifu huo. Odinga akidai kuwa serikali ilitoa zabuni ya uchapishaji wa karatasi hizo za mitihani kwa kampuni moja ambayo haikufuzu kufanya kazi hiyo na ambayo ililazimika kuingia kwenye mkataba na kampuni nyingine ili kufanikisha uchapishaji wa karatasi za mitihani.
That the mess in KCPE started as a tender war pitting various senior officials in the Ministry of Education. The government was advised that the Mombasa Road-based company did not have the capacity to print the exams and also ensure its security and integrity, especially on such a short notice.
Wakifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu, katibu katika wizara ya elimu Belio Kipsang pamoja na afisa mkuu mtendaji wa baraza la mitihani nchini David Njegere walishikilia kuwa wizara ya elimu iliafikia vigezo vyote vya ubora wa mitihani, wakitaja kuwa hitilafu iliyoshuhudiwa ilitokana na mitambo ya huduma ya Arafa SMS.
Acted upon by an independent body.
Wanakamati hao hata hivyo walihoji ni kwa nini wizara ya elimu inatumia Arafa kuwasilisha matokeo kwa wazazi na wanafunzi, huku ikiitaka wizara ya elimu kusalia na mfumo mmoja pekee wa kutoa matokeo hayo ya mitihani ili kuzuia hitilafu za aina hiyo.
That is the same message we release, that you may check on the SMS or you can go to the school portal. Sometimes people, because they are in a hurry, they want to look at it very quickly. They find it fast and